Kuhani huwa alladhi yukhbiru anil mughayyabat fi almustaqbal, ni yule mtu anayeelezea mambo yaliyofichikamana katika vitu vya mbele, katika wakati wa mbele. Mfano anasema sayakunu ghadan kadha wa kadha, kesho itakuwa kadha wa kadha, kutatokea jambo na hili jambo fulani, au mwakani kuna kiongozi mkubwa atakufa, kuna jambo fulani litatokea. Huyo ni kuhani. Na al-arraf ni yule ambaye alladhi yukhbiru anil mughayyabat walau kanat hadiratan au madhiya. Na arraf, mpiga ramli, ni yule ambaye anaelezea habari zilizofichikamana japo zikiwa ni kwa wakati wa sasa au wakati uliopita. Ukienda wewe kwa mtu unataka kujua huyu ndugu yako amekufa, nani kamuua, amerogwa na nani huyu, hebu nifanyie mambo hapa. Akatungisha matunguri yake, akaangalia, akanusanusa uchafu wake, piga chafya, akwambia huyo fulani kafanya kitu fulani. Unafahamu? Akakuelezea habari, au mimi nimeibiwa kitu fulani, nataka kujua nani kaiba. Huyo anaitwa arrafu, mpiga ramli. Kwa hiyo fala ta'tihim, usiwaendee hao. Ama yale ambayo tunayasikia, ma nasma'uhu fil idha'at, katika redio au katika television au katika sehemu, katika suhuf, magazeti na majallat, annahu satakunu darajatu alhararati ghadan kadha au sayanzilu matarun ala aljihati alfulaniya, kwamba kesho joto litakuwa kwenye kiwango kadhaa mahali fulani, au mvua itanyesha mahali fulani. Laisa min alkihana, hii si katika ukuhani. Liannahu mabniyun indahum ala dirasatin mahsusa, kwa sababu hili limejengwa juu ya utafiti wa kihisia hasa. Takhfa alaina wala takhfa alaihim, mambo ya kihisabu, mambo ya kisayansi na kutazama mwendo wa jua, mwendo kasi wa upepo na kadha na vipimo kama hivyo, marasidi zile zinatumika, basi inafahamika hivyo. Au wengine wakatumia khibra katika mambo na tajriba, kwamba msimu wa mvua umekaribia, kuna kitu fulani kimekaribia, sasa ni wakati wa vuli, vuli imeanza au vuli imechelewa. Kwa ile khibra haiitwi kwamba hii ni kihana, si katika kihana, si haramu. Umefahamu? Kama vile kujua kwamba basi lililotoka Dar es Salaam saa 7 mchana sasa hivi linakaribia, pengine liko maeneo fulani. Si kwa sababu wewe ni kuhani, wajua ile mwendo kasi kama ikitembea ni masaa fulani mpaka limefika mahali fulani. Umefahamu? Kwa tofautisha baina ukuhani na mambo kama haya. Kuhani wao wanatumia mashayatini na mengineyo katika mambo ya ashirku billah. Kuna khadim yakhdumuhum, khadim anawatumikia. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Aya, Mtume swalla salam akakataza wasiwaendee makuhani.